Polisi mkoa wa Kagera kwa kushirikiana na jeshi la ulinzi nchini Burundi wamekamata pikipiki 157 zilizokuwa zimeibiwa na bunduki 11 zilizokuwa zikihusishwa na kwenye vitendo vya uhalifu. Hiyo ni ndani ya kipindi cha Septemba hadi muda huu. Mwanahabari wetu Faisal Ahmed kutoka Kagera ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera ACP Blasius Chatanda amesema kuwa matukio ya wizi wa pikipiki yamekuwa makubwa na kuwataka madereva bodaboda kuchukua tahadhari wawapo barabarani.
Unaweza tukaona ni kwa kiwango gani matukio makosa ya wizi wa pikipiki yalivyo makubwa. Sasa bodaboda wanapokuwa barabarani wachukue tahadhari, nani anampakia? Anampakia nani? Ile tamaa ya kukimbilia wateja ile ina madhara. Hatujui hizi pikipiki huko zilikotoka. Je, hawa walioibiwa wako salama? Hawakufa? Hawakujeruhiwa? Kwa hiyo ni vizuri wachukue tahadhari. Hata hivyo ni wasihi watu wenye walioibiwa kwenye maeneo tofauti wafike kituo kikuu cha polisi Bukoba kwa ajili ya kuja kuangalia. Yawezekana kati ya pikipiki ulizoibiwa ukaikuta iko hapa.
Nao baadhi ya madereva bodaboda wameliomba jeshi la polisi kubaini na kuimarisha ulinzi maeneo hatarishi.
Sababu hata watu tunaowabeba usiku hatujui unampeleka wapi. Kwa hiyo unashtukia tu kwamba bwana labda simama hapa, aizo unavamiwa na teko. Kweli wizi upo kwa kiasi kikubwa sana. Labda tuwe makini kwa watu tunaowabeba. Aizo umuuliza anaenda sehemu gani, uweze kujua kwamba mazingira naweza nikaenda au nisiende.
Tahadhari kubwa ya kuchukua kama sisi wenyewe waendesha vyombo vya moto, hususan wakati wa usiku, unaangalia mazingira, ukiona haya mazingira si rafiki, ni vizuri ukafanyaje, usisogee. Unaona. Lakini kama usalama ungekuwepo wa kutosha huko mitaani kwetu tunakoelekea, tunakopeleka abiria wakati wa usiku, sababu haya matukio yanatokea mara nyingi wakati wa usiku.
Aidha, ACP Chatanda ameongeza kuwa katika msako huo jumla ya silaha 11 zimekamatwa ndani ya kipindi cha mwezi Septemba hadi sasa.
Silaha aina ya AK47 mbili zilikamatwa pamoja na risasi 115, lakini pia tulikamata silaha moja aina ya bastola aina ya Glock 17 na risasi. Aidha, katika operesheni hii zilikamatwa silaha zilizotengenezwa kwa kienyeji aina ya gobole 8, lakini katika hizo 4 zilisalimishwa kufuatia operesheni kabambe ya watu kusalimisha silaha zao kwa hiari, na 4 zilikamatwa zikijihusishwa na matukio ya ujangili.
Faisal Ahmed, EATV, Kagera.